Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ili tujue.
Okay, bado tupo na H Baba mtoto wa Mwanza. Hivi unaiona wapi Konde Gang baada ya miaka 6 mbele?
Kwanza tuangalia tu ni lebo mpya. Lakini ndani ya miaka miwili imefanya mapinduzi makubwa sana ambayo watu wengi hawakuamini kile wanachokiona. Unajua ndani ya mwaka mmoja kwanza amesainisha wasanii zaidi ya watatu. Zaidi ya watatu. Yaani ana wasanii watano. Lazima wewe ndio ujiulize. Na wote wameachia ngoma zao. Watatu, wawili wanaachia ngoma zao muda si mrefu. Kwa hiyo ni kwamba lazima ujiulize, hebu wewe jiulize ni lebo gani inaweza kusainisha wasanii watano ndani ya mwaka mmoja na watatu wote wakawatoka na wakawa wakubwa wote. Anjella sasa hivi mkubwa, Ibra mkubwa, Country Boy yani ndio sizungumzie, unapozungumzia marap ambao wana yani hawatabiriki, yani wanafanya maajabu kabisa. Ni rap ambaye si wa kumtazama kwa jicho moja la hivi, fungua yote umtazame ndio utaelewa Country ni level zingine. Kwa hiyo ni kwamba yani hapo Konde Gang imekamilika. Kuna Kill na Chidi wanakuja pia na kazi zao mpya. Kwa hiyo ni kwamba yani ni lebo ambayo kwa sasa hivi ndio itakuwa, yani kwa sasa hivi ndio lebo bora Tanzania na ndio lebo bora East Africa ambayo inafanya vizuri na mambo yote yanaonekana. Sio lebo ya mdomoni, inafanya vizuri na mambo yote yanaonekana. Yes, kwa hiyo mimi naamini mbeleni huko itakuwa bora zaidi. Alafu pia na kuna wasanii wengine kutoka nje watasaini Konde Gang. Yes, kwa hiyo mambo mazuri yanakuja. Naamini hivyo.
H Baba, kipindi ambacho tuliona kuna diss track ambazo wasanii waliachia, miongoni ni hii nyimbo ambayo umeiongelea wewe ya Baba Levo. Kuna kitu kimoja ambacho kilizungumziwa ni kitendo cha Anjella kupelekwa India. Okay. Konde Gang ni lebo kubwa sana. Watanzania wanajiuliza ule mpango upo, nini kinaendelea au mpango ulifutika?
Yani ni kwamba ule mpango upo na kila kitu kipo kinaendelea na taratibu zinafuatwa, lakini kikubwa ilikuwa ni kwanza Anjella atoke kimziki, watu wamuone, na amefanikiwa katoka kimziki na amekuwa mkubwa. Kwa hiyo atakwenda India akiwa tayari Anjella ana jina lake na ni mkubwa. Kwa hiyo ahadi aliyopewa ni ahadi ipo, sio feki. Ila wao kwa sababu wamezoea kutoa ahadi feki, wanaamini basi na huku kutakuwa na feki. Na pili, kabla ajaenda India, ndio maana unamuona anaendelea na matibabu pia mengine ambayo anaendelea nayo. Na hapa tunapozungumza na mimi na wewe, unamuona kuna dokta mkubwa amekuja sasa hivi anaitwa Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Ana ofisi hapo tunapanda Sarasara kulia kwako kama unaelekea Green Acres, sijui Green Acres, sijui wapi hapo juu. Ni kwamba huyu ni dokta ambaye anajua nini anachokifanya, na ni dokta ambaye nikwambie alipata sifa kubwa sana nchini, lakini hakuwepo, alikuwa ameenda kusoma, amerudi tena. Pia anajihusisha na hivyo vitu, magonjwa sugu yaliyoshindikana, tiba zile ambazo unajua wewe umeshashindikana, unamwona Dr. Fadhili Emili. Kwa hiyo Anjella yupo katika matibabu ambayo anaendelea nayo yeye, lakini India safari yake ipo ya kwenda India, kwa sababu mambo yanawekwa vizuri, sio kurupuka. Kuna visa, sishaelewa, kuna mambo mengi ya kuandaliwa mtu. Kwa hiyo mtu asiwe na kurupuka anaongea, kwa sababu kuongea kila mtu anazungumza tu, kwa sababu asitolee mfano wa Hawa alivyosaidiwa na Diamond, labda akafananisha na huku. Kumbuka Hawa alikuwa ni mpenzi wa kwanza wa Diamond, na Hawa kaharibika akiwa mikononi, yani mikononi mwa kazi yake inafanya vizuri ambayo kafanya na Diamond, na Diamond anafanya vizuri, Hawa akaanza kuharibika pale pale.
Hawa mimi sikumuona aliwahi kupiga show ya ule wimbo. Ushaelewa? Kwa kumsaidia Diamond, kumsaidia Hawa ni kitu cha kawaida. Kwanza alikuwa ni mtu wake. Ni kwamba mimi kwangu ni faraja kubwa sana kuona nimeshiriki kwenye wimbo mkubwa. Kuna nguli wa mziki barani Afrika, Awilo Longomba, alafu kuna mwanamuziki bora Tanzania, mwanamuziki bora East Africa, Harmonize Konde Boy Jeshi. Kwa hiyo ni nafasi yangu kubwa sana. Sana sana. Kwa hiyo hata sasa hivi naongea na wewe ujue sasa hivi natazamwa na mataifa yote duniani wanamwangalia H Baba kupitia Awilo Longomba, kupitia Konde Boy Jeshi. Kwa hiyo ni nafasi yangu mwenyewe, ni nafasi ya ndugu zangu na management ya Konde wameniamini. Kuna Mchopa, kuna Mjerumani, kuna bosi wetu Jembe ni Jembe. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wao watakuwa wameona kinachoendelea, kwa sababu ni respect kwao. Mimi naheshimu kile tunachokifanya na naheshimu uwezo wa kazi. Kwa ukubwa wa kazi ndio umesababisha H Baba amerudi. Kwa hiyo sio kuforce. Kuna watu wanalazimishwa sana kurudi, kuna watu wanalazimishwa waimbe imbe tu imradi watu waone watu wanaimba. Sio kwa tupigi kelele mzee, sio tunaandaa mziki mzuri, hatukupasui masikio, sio tunakupa mziki mzuri. Kwa hiyo wale wanaopasueni masikio endeleeni nao, wawapasue masikio kwenye uongo. Sisi huku tunasimama kwenye mziki mzuri, kazi nzuri.
Watu wengi wamefurahishwa na vile ambavyo umeanza. H Baba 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 baba, wengi wamefurahisha sana na vile ambavyo umeanza, lakini pia wengi wanajiuliza kwa nini wewe ulikuwa ndio mtu wa kwanza kuifungua nyimbo?
Unajua hiyo nafasi nilipewa na mwenye wimbo Harmonize Konde Boy Jeshi. Nishakwambia Harmonize ni mtu wa watu. Brother, hebu liamshe hapa. Kwa mtu anapokupa nafasi ina kwamba anakuheshimu, kwani kaacha wasanii wangapi wa kufanya naye kazi? Ndio maana nikasema watu hawajui tu Harmonize ni mtu mmoja smart sana, ni mtu mmoja anajua sana kuishi na watu, ni mtu mmoja ambaye anajua maisha ni nini, lakini watu wengi wanashindwa kulielewa hilo. Yaani watu wanahisi labda Harmonize ana ushindani na WCB, lakini mimi nataka niwaambie kitu, Harmonize hana ushindani na WCB. Anamheshimu sana bosi wake wa zamani. Tena anamheshimu sana kuliko wao wanavyofikiria. Na ndio maana mpaka leo ukimwangalia Harmonize kwenye mkono wake kuna tattoo amechora picha ya Diamond Platnumz na hajaifuta mpaka leo. Yes, hajafuta. Tena tunaambie tu kweli, hajaifuta, ipo kwa sababu anamheshimu. Lakini anapoona sasa mtu anayemheshimu alafu kuna vitu vinaendelea chini kwa chini ambavyo sio vizuri, hata kama ni wewe lazima tujisikie vibaya. Unajua, mara kwanza ilikuwa ni kwamba mtu katoka anatakiwa alipe pesa, mtu kalipa tayari pesa. Inakuja mara pili ni kwamba anajua alishaisha, kumbe kuna vita chini kwa chini, kwa sababu mtu anayemtukana Harmonize sasa hivi ananunuliwa gari. Sasa hebu wewe jiulize, yani mtu anayemtukana Harmonize anamnunulia gari. Kwa basi watu wengi basi watakuwa vichaa, wakimwona Harmonize watamtukana, anaamini mimi kesho nitanunuliwa gari. Ndio maana umeona wamekuja wengi sana wanaomtukana Harmonize, lakini H Baba huwa hatukani, anaongea fact. Lakini H Baba ataonekana mbaya sababu yuko peke yake, anamtetea Harmonize. Lakini wale kule wako karibia 100 wataonekana wako sawa kwa sababu wanamtukana Harmonize, wananunuliwa paka magari. Watu wanaona, yani kwa macho mtu anaona huyu anafanya kazi gani? Mbona anunuliwa gari? Ukiangalia kazi yake, akiamka asubuhi amtukane Harmonize, ifike jioni amtukane Harmonize, usiku amtukane Harmonize, kanunuliwa gari. Sasa tunatengeneza taifa gani? La wajinga? Hataki kutengeneza taifa la wajinga. Yani mtu ambaye yani hataki kufanya kazi, anaamka kwenda kumtukana mtu ili anunuliwe gari. Hatuwezi kutengeneza hivyo. Sisi wa Tanzania hatujatengenezwa hivyo na baba zetu waliotutangulia, wazee wetu au viongozi wetu wametutengeneza vijana tufanye kazi, tuchakarike, tupambane. Sio unaamka kwenda kumtukana mtu unasubiri sasa mkono wako kwamba anasubiri gari. Ndio jinsi wanavyoishi sasa, kwa sababu mtu anaamini nikimtukana sana Harmonize itapewa gari. Endeleeni muone hizo gari zenu za mikopo. Mimi nawaambia wewe endelea kumtukana mtu, mpe fact. Yani kama Hamo kakosea mueleze. Kama ninavyoongea na mimi nikwambia Wasafi wamekosea, kweli wamekosea, si watukani. Wala usikuta mimi naweza sijui eti ile sijui nianze kumtukana. Mimi narudia tena, mimi wasitukane. Nisikilize ninachozungumza, utaelewa huwa anazungumza nini. Unajua mtu usikurupuke kumwangalia mtu kwa mapenzi yako binafsi. Sikiliza interview mtu anazungumza nini. Kwa hiyo mimi nachoweza tu kuambia ni kwamba Harmonize wamwache, ni muda wake, ni wakati wake, na hawatomuweza kwa sababu Allah pekee ndiye atakayeamua kwamba sasa hivi ni muda wa nani, lakini huu ni muda wa Harmonize Konde Boy Jeshi, ndio msanii namba 1 Tanzania na East Africa, msanii namba 2 H Baba.
Yani watake wasitake ndio ishakuwa hivyo, sababu Allah pekee ndio kaishaweka hivyo, imekuwa na ndio imekuwa.
Hongera kwa kuwa namba 2.
Ya, nashukuru Mungu.